Mambo vipi? Natumai kila mtu ako mzima, pia mimi niko mzima. Leo niko hapa nakuja kuwaletea full story na venye mambo inaendelea kwa ground. Saa hii kwanza, first of all kuna Shingapi. Shingapi ako na birthday. Happy birthday my nigga. Shingapi. Jibambe leo, leo ni siku yako. So tuko hapa kwa ajili ya kuongelea story ya Charity. Kila mtu anajua Charity na anajua vitu zenye amekuwa akigo through. Watu wengi wamekuwa wakifuatilia. So jana tulimanage ku track one and only Clinton after amejificha for a while, alafu tukakuja tukampata. Clinton amejificha karibu ni wiki kadhaa. Hii ilikuwa after ameenda akachukua mtoto mwenye ana claim kuwa wake na akaenda naye sijui huko Kisii, na tukakuwa tuko worried sababu hii issue imekuwa yeye, girlfriend yake na huyu mother so called mother in law, mtu mwenye hata mimi mwenyewe mwanzo mwanzo nilikuwa naona ni mtu wa maana, but ikafika pahali my nigga, mambo ikabadilika. But hiyo ya story na mamake nini nini, kila mtu aliona mamake tayari ashakuwa miguu ya ng'ombe, na hiyo ilikuwa after ame sijui naweza sema ni kukahiri amri lake daktari na kuanza madhara udogo dogo ili happen. Na after tumekuja tumetrack Clinton, kitu yenye obvious, kitu yenye tulikuwa tunataka ni mtoto, ndio mtoto kwanza turudishie Charity, ndio sasa kutoka hapo tujue venye pesa itarudishwa. Na mkifuatilia story ya Clinton, mara ya mwisho wakati alikuwa before akuja aepe, alikuwa amepromise apewe 2 days pesa atarudisha, but instead arudishe pesa akakuja akachukua akaiba mtoto tena, sababu alikuwa anajua Charity pahali anaishi. Akakuja, I think alihusiana na mama mkwe na nini, wakamanage kuhepa na mtoto. Sasa mambo imeendelea kuchemka. Huyu jamaa tulimshika akakuwa kona mang'aa, hataki kuongea, so obvious ilibidi tukamfinya finya kidogo ile tu kubembeleza mwanaume, sababu tuliona tukiwaacha na Charity analemea Charity, yeye anataka tu vita, anataka kuanza kushika Charity mashati. So mi na PL tukaamua siwache tusalimie salimie huyu Gen Z mwenzetu kidogo kidogo, ndio tuone at least mambo itakuwaje, ndio tuone kama kuna information tunaweza pata kuhusu mtoto. Sababu aim yetu ilikuwa tujue pale mtoto wako, but issue yenye ilikuja sasa ika raise, alikuja na story za mtoto alikufa. Wakati alikuja na story na mtoto alikufa, nilikuwa nataka kuconfirm mtoto kama alikufa, kwa nini mama yake hakufahamishwa? Haya, kama mtoto alikufa, kila mtu I think mnajuanga kuna cheti wanga unapewa na serikali kwa chief I think, ya kuonyesha mtu fulani amepass na anapaswa kuzikwa siku fulani hivyo. Kitu ingine nilikuwa na swali nao ni mtoto, nini ili happen ndio mtoto akakufa, sababu jamaa alikuwa anasema mtoto alikufa, so ikakuwa zile za hata kama hakuna venye mtoto anaweza kuja tu akufe tu for no reason hivyo tu. So either ni ulikuwa na ugonjwa ama kuna vitu zingine zilikuwa involved, na nikataka kujua bado kama alikufa, je, postmortem ilifanywa ndio ijulikane chenye kilimuua, na kama walifanya matokeo ilikuwa nini? So tumemfinya akatuambia atatuonyesha pale mtoto alizikwa. So sisi hao tukaenda, akaanza kutuzungusha kidogo kidogo, tukakuja tukapata kaburi yenye anasema, sijui nitaiita kaburi ama nita, but bado tuko inaendelea, tutaendelea kuichunguza. Akatuambia mtoto amezikwa hapa, na yenyewe tukiangalia kuna vitu zilikuwa zinafanyika hapo mingi, hiyo movement nini ni sababu ni place kulikuwa na nyasi, so ukiangalia ni place yenye Kuliteka activities mingi sana hiyo siku. Haya, tukatoka hapo. Place yenye kulikuwa kumefungwa, sasa place yenye ilikuwa inasemekana hapo ndio kaburi, jamaa tukamforce tukamwambia lazima sasa afukue. Tumeanza kufukua, tumeanza kukafukuliwa, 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 kukafukuliwa. Lakini bado jamaa anaongea matope. Of which mimi kutoka mwanzo nilikuwa na doubt. Nilikuwa na doubt sana hapo kama kunaweza kuwa na mtoto mwenye amezikwa hapo. So amefukua, amefukua, ikafika pahali jamaa akahepa. Na hiyo ilikuwa after yenyewe ukiangalia place yenye hata kama kuna mtu amezikwa how comes, alafu unamuuliza kwani mtoto wako kwa sanduku, ati hakuwekwa. So jamaa after kukimbia tukaona kwanza tuachane na yeye, sababu tuko na mambo mingi ya kuchunguza, sababu lazima kwanza tujue place yenye alikuwa ni nini ilikuwa ina happen, hiyo mchanga kwa nini ilikuwa inafukuliwa, sababu ukiangalia kwa nyasi place kuna manyasi huko, kuna shughuli ilikuwa inatokea hapo, so ikakuwa hapo hivyo. Story yenyewe utaipata kwa PL, I think hapo ndio utapata hii uondo yote venye mambo ilikuwa, steps venye jamaa tulimfinya hivyo hivyo hivyo, ndio kafikia pahali akatuambia ukweli hiyo story yote, but we are still following kama ni ukweli mtoto wa Charity ako na place yenye ako, sababu kuna vitu mingi sana hazieleweki. So kwa leo acha tufike hapo, sina mengi ya kuongea.